Tanzania. TASAC kwa huduma bora na salama ya usafiri kwa njia ya maji nchini.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa TASAC Online TV? Karibu kwenye kipindi chako ukipendacho cha Safiri na TASAC. Na leo katika kipindi chetu tunakwenda kuangazia masuala mbalimbali yanayohusu sekta ya usafiri majini, hususan fursa mbalimbali zilizopo katika sekta hii. Pamoja nami katika kipindi ni afisa mwandamizi wa ukaguzi wa meli Gaddafi Chambo, ambaye ataelezea fursa mbalimbali zilizopo katika sekta ya usafiri kwa njia ya maji. Ungana nasi ili kuweza kumsikiliza na kuweza kupata mazuri.
Kwa majina naitwa Captain Gaddafi Chambo, ni afisa mwandamizi ukaguzi wa meli katika shirika la uwakala wa meli Tanzania ambayo tunaifahamu kama TASAC. TASAC ni Maritime Administration, ni mamlaka inayosimamia usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa hiyo hapo maana yake ni kwamba tunasimamia vyombo vinavyotumika kwenye maji kwa shughuli mbalimbali za usafirishaji, lakini hata za uvuvi. Tunaposema tunasimamia, maana yake ni kwamba tunavisajili, lakini kuna wakati mwingine tunaweza tukavinyang'anya usajili endapo kama vitakiuka masharti, lakini tunavikagua kuhakikisha kwamba vinafuata taratibu za nchi na taratibu za kimataifa, na tunahusika vile vile kusimamia mafunzo ya mabaharia. Tukisema hivyo maana yake vile vyuo vinavyotoa mafunzo ya ubaharia vile vile tunavisimamia. Tunasimamia bandari na kadhalika. Tuna vitengo vingi ndani ya TASAC. Leo ningependa kuzungumzia kitengo cha DIMSE au kitengo cha ulinzi na usalama na ulinzi wa mazingira wa bahari. Kitengo hiki ndicho ambacho hasa kinahusika na usajili wa meli, kinahusika vile vile na ulinzi wa mazingira ya bahari yasichafuliwe na vyombo vinavyofanya kazi baharini, lakini mafunzo ya mabaharia pamoja na kuwapa vyeti mabaharia. Kadhalika tunahusika na suala zima la utafutaji na uokoaji na upashanaji wa habari za usalama ambao huwa unatokea baharini. Yaani taarifa za usalama za baharini, kupeana taarifa na nchi wanachama. Hizo ndo shughuli zetu hasa kwa ujumla. Tunapozungumzia suala la utoaji wa vyeti au usimamizi wa mafunzo wa mabaharia, tunazungumzia fursa nyingi ambazo zipo katika eneo hilo. Vijana wetu ambao wanamaliza form 4 na wamesoma masomo ya sayansi, wamefaulu, wanao uwezo wa kusoma vitu tofauti tofauti katika industry hii ya ubaharia. Wanaweza wakasoma upande wa engineering, wanaweza wakasoma upande wa deki ambao tunasema navigation, ambapo mwisho wa siku wanao uwezo wa kufanya kazi kwenye meli, wanao uwezo wa kufanya kazi nchi kavu kulingana na kile ambacho wamekisoma katika vyuo vyetu. Na chuo chetu ambacho tunakitegemea sana na chuo kikubwa kinachotambulika kimataifa ni chuo cha DMI, Dar es Salaam Maritime Institute. Wananchi wanaweza wakatembelea chuo hiki na wanaweza wakapewa miongozo mbalimbali ili waweze kujiunga na mafunzo tofauti tofauti. Mimi huwa napenda kutoa mfano wa kijana ambaye amemaliza form 4 na hana cha kufanya na amefaulu labda vizuri. Anaweza akaanza kwa kusoma masomo ya muda mfupi ambayo kwa ujumla wake hayawezi akazidi miezi miwili, ambayo yanatolewa na chuo cha DMI, ambapo kuna cheti kinaitwa Personal Safety and Social Responsibility. Hiki ni cheti kimoja, na cheti kingine kinaitwa Proficiency in Survival Craft and Rescue Boat, na cheti kingine ni Fire Prevention and Firefighting, na cheti kingine ni Survival Technique, na cheti kingine ni Security Awareness. Unapokuwa na vyeti hivyo, kwa kijana huyu ambaye labda alikuwa hana mwelekeo, ataenda kupima afya yake, atapata medical fitness certificate, na sisi tutampa kitabu hiki ambacho kinamtambulisha kama baharia. Kwa kuwa na vyeti hivyo na passport, Anaweza akafanya kazi katika nchi yoyote ndani ya meli na anaweza akapata mshahara mzuri ambao katika nyanja nyingine inakuwa ni ngumu mtu kuupata. Ni vyeti ambavyo vinapatikana ndani ya miezi miwili, unaweza ukawa umesoma vyote, miezi miwili hadi miezi mitatu. Sasa badala ya kuwapeleka vijana wetu wengi upande wa kwenye umachinga pamoja na bodaboda, hebu tuwapeleke vijana wetu kwenda kusoma vyeti hivi vidogo, na wahakikishia kwamba unapopata kazi basi mshahara wa mwezi mmoja tu unaweza ukarudisha gharama zako zote, na ni vyeti ambavyo vinakupa future ya maisha yako. Ukipanda ukishuka, mishahara huwa haipungui milioni 1, yaani ni dola 350, 400, 500 mpaka dola 1200. Hiyo ni mishahara ya kawaida sana ambayo hata hapa kwetu huwa tunaitoa, lakini mimi nazungumzia zaidi unapokuwa umetoka nje ya nchi. Unafanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, huna unacholipa, hutolipa kodi, hutolipa chochote, yani ni hela ambayo inabaki mfukoni. Katika hali kama hiyo, maana yake ukienda kwa mwaka mmoja, ukirudi hutoshuka ukiwa na pesa chini ya milioni 12, milioni 20. Ni vitu vya kawaida kabisa na vinafanyika na watu wapo ambao wanaweza kutoa ushuhuda. Mimi ni nahodha, nimesafiri, nimepita kote huko ambapo ninapozungumzia. Haya mambo yanawezekana. Tujaribu kuwapeleka vijana wetu shule. Na bahati nzuri nchi yetu hii ni nchi ya maritime, mimi naita. Kaskazini kuna ziwa Victoria ambalo lina vyombo kama mtu hutaki kwenda nje. Kusini kuna ziwa Nyasa, magharibi kuna ziwa Tanganyika, mashariki tuna bahari ya Hindi. Kote huku kuna vyombo vya usafirishaji ambavyo vinahitaji mabaharia. Sasa tusiwatoe vijana tukawapeleka kwenye bodaboda, tuna maeneo mengine, tuwalete katika industry hii ya maritime, inalipa. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya vyeti vidogo na nafasi ya chini ya kwenye meli ambayo tunaita rating. Hawa ni wale ambao wanafanya shughuli ndogo ndogo za kwenye meli. Tunaziita ndogo ndogo kwa sababu ya responsibility yake. Yaani tunazungumzia masuala ya kupaka rangi, kuoperate zile mashine kama cranes, kushusha nanga, kusaidia katika kuongoza meli na kadhalika. Huyu ndio mtu ambaye yupo katika upande wa rating, upande wa deck department. Lakini kuna upande wa maofisa wa meli. Maafisa wa meli ni wale ambao wanadili na mambo mengi, usalama wa meli, lakini maintenance ya meli, kuiongoza meli na vile vile masuala ya stability na cargo operations, yani upakiaji wa mzigo na ushushaji wa mzigo, lakini watu wanafanya kazi katika hali ya usalama, lakini plani, kwa maana meli hii sasa inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ile tunaita voyage plan, kwamba tupite wapi, tuepuke nini na kadhalika. Huo ni upande wa maafisa. Wale maafisa, kwa yeyote ambaye amemaliza form 4 na anataka kusoma kozi ndefu ya uafisa, mara nyingi masomo yake huwa yanaambatana na academic. Nikisema academic inamaanisha kwamba hiki ambacho kinasomwa hapa kwenye cheti hiki kikubwa cha COC, hii ni professional au tunasema ujuzi. Lakini upande wa academic tunazungumzia taaluma. Kwa hiyo utakwenda DMI utasoma academic kwa maana ya degree ya marine transportation. Nazungumzia zaidi upande wa deck au upande wa navigation ambao nipo. Utasoma degree ya marine transportation ambayo inakuwa imeambatana au imekuwa combined na certificate of competence, ambapo sasa baada ya kumaliza na kupata sea training au sea service, yani ukipata ile practical training ya kupanda meli ambayo itakuwa na ukubwa zaidi ya GT au gross tonnage 500, na ikawa ni foreign going, yani meli ambayo inatembea baina ya nchi moja kwenda nchi nyingine, na wewe unaifanya kazi ndani ya meli ile, utapata duties zaidi ya 2-3 Ikiwa bado hujafika nchi kavu, yani ukasafiri kwa muda siku 3 siku 4 ukiwa ndani ya maji na hujafika kule uendapo, tunaita foreign going, kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hapo utakuwa umepata class 3. Ni ujuzi ambao unakuwezesha kuongoza meli ambazo zina operate upande wa coastal, tunaitaga coastal navigation, lakini hata katika port operation, shughuli za kwenye bandari, lakini hata kwenye inland waters, nimetaja maziwa, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa na Ziwa Victoria. Unapokuwa na hiyo class 3 unao uwezo wa kuongoza meli hizo kama nahodha. Kwa hiyo ni cheti kizuri, kinakupa nafasi ya kufanya kazi kama profession, lakini kumbuka kwamba ulikuwa umejumlisha na masomo ya academic ambayo mara nyingi tunayatumia katika taasisi mbalimbali, bandari, sisi wenyewe TASAC, lakini hata ukienda TEMESA, taasisi zote ambazo zinadili na maritime industry unapata kazi huko. Sasa ni wito wangu tena, watu ambao wamesoma science waje kusoma. Kama hutaki vyeti vidogo hivi, basi hiki cheti kikubwa ambacho kinaweza kikakufikisha mbali sana. Mtu anayesoma COC, Certificate of Competence, anasoma mikataba mingi ya kimataifa ambayo tumeiridhia sisi kama nchi, mikataba ya usalama, mikataba ya namna bora ya kuendesha meli tunaita collision regulation, mikataba ya uchafuzi wa mazingira tunaita MAPO na kadhalika. Mikataba mingi ambayo sisi tumeiridhia, lakini vyuo vingi na nchi nyingi zimeridhia ambazo zina bahari. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa competent katika mambo mengi, sheria, mambo ya cargo operations, mambo ya navigation ambayo ni mambo kama hayo. Kwa hiyo ni wito wangu tena watu waje kusoma ili tuweze kuwa na wataalamu wa kutosha kulingana na mahitaji ya nchi yetu. Nchi yetu bado inahitaji sana wataalamu wa haya mambo ya navigation.
Mtazamaji wa TASAC Online TV, natumaini umeweza kusikia fursa mbalimbali zinazopatikana katika sekta hii ya usafiri kwa njia ya maji. Kama alivyosema Kapteni Gaddafi kwamba kuna fursa nyingi sana, hivyo vijana watoke mitaani na kuweza kuja kuchangamkia fursa hizo. Usikose kuendelea kuangalia kipindi chetu cha TASAC Online TV kila
TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania.